Nafikiri ukisema kusimama huwezi, labda usogeza kile kiti pale, naweza nikapata vizuri.
Abe.
Usogeza hicho kiti hapa. Yes. Ukipiga hapo.
Unaona vizuri?
Hapo naona vizuri. Ah, sasa urudishe kama uko. Kama hivi kidogo.
Hivi hapa.
Wapi kiza?
Hmm?
Kiza si unafanyaje? Ukiinua kwa mwanga hivi. Yes.
Sawa.
Usije huku. Ukija huku unatengeneza kimvuli. Yaani kama una si mbaya. Na mzee vipi uko anaendeleaje naye?
Hebu sawa, naendelea vizuri. Naendelea kutumia dawa. Upweke nao saa ingine shida.
Na?
Nasema upweke nao saa ingine shida. Yaani kuna vitu ambavyo ingetakiwa nivifanye mimi. Nakuta nahangaika na vyungu, achemshe dawa, akoroge uji, afanye nini. Eh. Sawa. Nahangaika.
Utafanyaje? Ndo maisha yenyewe hayo, kupambana.
Hamna namna.
Hakuna namna, kuvumilia tu.
Mm.
Wakati mwingine ndo misukosuko inaingia kwenye familia kwa sababu ya
Mm.
mtu anaona da, nishachoka sasa hapa. Anashindwa kama kiroho hamko pamoja, anajitafutia sehemu ya kwenda kula na kupikiwa kila kitu.
Mm. Kweli.
Tena atoke kazini aje asonge ugali apike dawa.
Yaani nakwambia hivi, namuonea huruma. Akirudi, akiamka asubuhi, achemshe chai la dawa,
Mm, mm,
achemshe dawa ya saa 3 na saa 9, achemshe uji wa saa 2.
mm.
Hata sielewi.
Kazi. Okay.
Mm. Saa ingine anaweza akarudi,
Mm,
kupigia simu saa 3
mm,
au saa 4 ndio anashtuka.
mm,
Eh, afadhali nilikuwa nimetoka huko, nimetoka nimechoka, nilikuwa nimelala. Unakula nini sasa? Yaani hata sielewi.
mm.
Sielewi kilichoko ndani chakula, hata sielewi. Eh.
Naona kama ni kazi. Sasa
Mm.
tusubiri dakika. Sasa wewe unajua kusoma Kizungu, nafikiri unajua Kizungu, si ndio?
Mm.
Unaona hichi kipimo, hii karatasi utaitafuta kwenye Google.
Kwenye Google. Sawa.
Hicho kipimo nilivyokisoma mimi,
Eh.
hiyo kampuni wanasema wao ndio wana 99%
Ya kipimo kuwa kizuri.
kwa kizuri, na hiyo kampuni iko Uingereza, sawa.
Mm. Mm.
Na wao wanavyodai wao katika maelezo ambao wameandika, wanasema Unigold. Na ukisoma, mi nimejaribu kupitia kampuni ya Unigold herufi mpaka herufi, Hawatofautiani.
Nao
Na kilichotengeneza kampuni iliyotengeneza Unigold ndio imetengeneza, lakini leseni ni tofauti kampuni, lakini same same, kila kitu ni hivyo.
hiki
Kwa hiyo ukipima hiyo ni sawasawa umepima Unigold kwa mujibu wa kampuni na maelezo yao na kila kitu chao utakiona.
hiyo ni gold.
Sasa tumeweka vipimo viwili. Kipimo cha kwanza hichi ambacho tumezoea kukipima, mstari uko wiki sana, sawa. Kipimo hichi cha pili ambao wanasema Unigold, mpaka saizi dakika 6 mstari haupo.
Wow.
Sasa katika zile siku zangu 6 ambazo nilizokuomba, nimeshamaliza siku 2 na leo ndio siku ya 3.
Ndio. Eh.
Sawa? Kwa bado na deni ya siku 4. Siku 4. Sasa bahati mbaya hatutopata hichi kipimo. Huyu dada nilimwambia anunue, akaagiza hela yake, akatoa laki yake moja, ndio ikapatikana hivi imenituma. Lakini na mimi nimetoa 20,000 ya nauli ya kuvitoa Nairobi mpaka Mombasa. Mombasa hapa nimetoa 10,000, jumla 30,000. Kwa hiyo mpaka vimefika hapa, hiyo bodaboda ndio sijaambiwa shilingi ngapi. Mpaka kufika Dar es Salaam imechukua 130,000. Sio kama unanipata vizuri. Kwa hiyo kesho hatutopima hichi, maana tumekopa na nimepigia simu umesikia.
Nakupata.
Nimeshazisafirisha, sio maana yangu.
Eh, nimekusikia.
Kwa hiyo tutaendelea na hivi viwili. Kwa maana kuambia hivi, maana nini? Ile kauli yangu niliyokuambia tokea Kigoma, na kila nikisema nasema bwana wewe sio mgonjwa HIV. Kinachokuathiri ni yayo uliotumia muda mrefu.
Mm.
Sasa imani na mtazamo utabaki kuwa kwako.
Hiyo mayaravi hayo.
Mtazamo na imani utabaki kuwa kwako. Mimi nikiulizwa nitatoa ushahidi kipimo hichi na nimekupa. Uliniambia una master. Master huwezi kushindwa kutafuta kwenye Google ukaisoma hiyo kampuni.
Ai. Hata kama sina jamani, sita Google. Hata kama sina nita Google nitaangalia.
Uta Google ukisome vizuri. Sasa ukijipa pressure ugonjwa ni ya kwako wewe, si ya ugonjwa.
Nimekuelewa.
Ukijipa pressure ugonjwa ni ya kwako. Na wao wanakuambia bwana mimi sijapona, akiniuliza mimi nitaambia ushahidi hapa. Sasa hivi tuna dakika 8.
Sawa.
Kwa hiyo bado dakika 2 nikupe vipimo. Mimi
Haijaonyesha bado.
kipimo hichi ni negative. Hii iko weak sana. Yaani ile tunaopimaga mimi na wewe imeshuka kwa asilimia chini sana. Na ndio hivyo, kila mtu Mungu kampa na mtazamo wake. Mtu mwingine anakimbilia kwenda kuna kulaumu, kwenda kuna nini, lakini hataki kutafuta in deep source ya tatizo ni nini.
Mm. Mm.
Ndio tatizo la watu wenye uvivu wa kufikiri. Yeye anaona linalokuja lepesi ni kulaumu. Sasa ushakuwa na tatizo, usilaumu, tafuta ufumbuzi wa ile changamoto ambayo wewe uko nayo.
Mm. Mm.
Sio kama naeleweka vizuri.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mtu ukiona mtu analaumu ujue basi tu, kwa sababu si wote hatuwezi kufanana akili. Lakini mtu mwenye akili timamu ni anatafuta sasa imeshakuwa hivi, nafanyaje ili kutoka hapa? Na kama ni HIV, kwa nini kipimo cha HIV kisijiweke sehemu moja ambayo inajumlisha huyu yuko hatua hii? Sasa leo itakuwa hatua hii, kesho itakuwa hatua hii, ujue kuna tatizo, litafute ile tatizo. Si kama unanielewa vizuri.
Kama nini?
Ndio tafute sapoti jawabu.
Dokta, kwani naweza kutafuta tatizo ni nini kweli?
Kwa nini siwezi? Mimi mbona naweza kutafuta? Unafikiri, unakaa unatafakari nini cha kufanya. Ndio maana wewe ukiwa hata siku unanitumia message unatumia sikujibu, najua huyu ni temperature tu. Kwa nishakwambia wewe ndugu yangu mwene wachu, siwezi hata kama siwezi kuona unataabika.
Mm.
Mimi roho hiyo sina, labda wewe mwenzetu.
Hapana.
Lakini siwezi kuona unataabika. Kitu nakijua nitakwambia.
Mimi nakuheshimu sana kaka.